Alafu mimi ni Mtanzania kwa sababu naamini vitu vingi vya Kitanzania navijua. Nimekuja hapa sijui kuongea Kiswahili vizuri, isipokuwa nilikuwa nakijua kiasi chake, lakini alhamdulillah sasa hivi huwezi kunidanganya chochote. Naenda popote napotaka, niwe na mtu nisiwe na mtu, unajua eh? Na pia mimi nafurahia kuwa Tanzania. Yaani tuachilie mbali ya kucheza mpira na vitu kama hivyo. Tanzania ni ndugu zangu, Tanzania ni nyumbani. Yaani mimi naongea hata Wanyarwanda wanajua. Yaani Rwanda ni nyumbani kwetu, ni Mnyarwanda, nimezaliwa Rwanda, lakini na hii ni second home. Mnajua mimi sipendi kuongelea nafsi ya mtu, nafsi ya mtu anayejua Mwenyezi Mungu, lakini najua kiujumla, nasema kiujumla kwamba Watanzania ni watu wazuri, ni watu wakarimu, ni watu ambaye pia ukiwafanyia kazi wana appreciate, isipokuwa sio wengi, lakini pia wengi wao wana appreciate. Mimi napenda, unanielewa, na ni vingi, siwezi kuvizungumza vyote, lakini niko proud ya kwamba nilipita Tanzania na niliishi Tanzania na nimezaa watoto Tanzania, unajua eh? So na nimezaa watoto ambaye nilikuwa ninawapenda sana, nilikuwa naomba dua yani kila kukicha Mungu aje anibariki kuzaa watoto wa mapacha. So niliwapata nikiwa Tanzania, nikiwa kwenye hali nzuri kabisa, niko Yanga. Ni vitu vya kufurahia pia. Kila kitu kipo, mimi siwezi kuzungumza, lakini naamini Tanzania ina kila kitu, isipokuwa pia unatakiwa kujicontrol mwenyewe. Usipojicontrol unarudi na basi. Ni tofauti na Papi. Unajua mimi nimecheza timu ya taifa nyumbani, mimi ni kapteni wa timu ya taifa, lakini niseme kama nilivyosema, mimi ni half ni Mnyarwanda lakini half Tanzania. Yaani ikitokea kuna kitu ambacho kinahusika mimi niwe Mtanzania au nipewe huo uraia, haina budi naweza nikachukua na nikaweza kusaidia kitu kimoja au kingine, lakini sidhani kama kwenye mpira inawezekana, kwa sababu nimecheza under 17 ya nyumbani, nimecheza under 20, niko senior, umeona. So sijui kama FIFA inaweza ikaruhusu, lakini kama ingeweza kutokea, pote pote ni nyumbani. Yeah, of course siwezi kusema kwamba wale ambao wanacheza ni wabaya, wote ni wazuri na Taifa Stars na wachezaji wazuri, wachezaji wenye viwango vikubwa, lakini mimi pia naamini ningekuwemo pale, ningeweka kile ambacho Mungu alichonipa na ningeweza kuwasaidia.